Ya spoti Teresia Wachira atakuwepo kufasiri katika lugha alama. Pakubwa zaidi ni kupata kufahamu kuna nini haswa katika ulingo wa spoti. Kibet, karibu sana.
Nashukuru.
Nderitu Arnold, karibu sana baba.
Asante sana.
Najua unafurahi, wewe ulikuwa shabiki mkubwa wa Italia, sio?
Hapana, bora nidanganye. Mimi niko Uingereza.
Kuna siku moja Kibet, sijawahi sahau kabisa namna Kibet alisema kitu kimoja kwamba timu ya Uingereza ni kama nyoka ambaye amepigwa kichwa. Unakumbuka wakati huo ulisema hivyo?
Nyoka aliyekufa tayari.
Kibet, lakini kwa nini ulisema hivyo? Sasa hivi kocha Southgate anakataa kwamba hataki kuzungumzia masuala ya Qatar.
Kusema kweli yeye mwenyewe alisema yeye ni kama mgeni na huwa mgeni hakai sana kwenye mahali ambapo hajulikani. Na siwezi nikamlaumu kwa sababu kama watu kama vile yule Big Sam Allardyce alishindwa, wengine wakubwa wakashindwa, yeye pia ameshindwa, itabidi wamekubali tu.
Na Nderitu, ulihisi vibaya kwamba Uingereza imekwenda nyumbani?
Hapana, sikuhisi vibaya bona. Bona nihisi vibaya. Unaona Uingereza, tukiangalia masuala ya soka, acha na ushabiki. Soka walicheza.
Kweli.
Ili hali dakika za mwisho mwisho hawakuwa wanacheza vizuri, lakini walikuwa na nafasi wamalize mchezo kipindi cha kwanza.
Naam.
Wakalemewa. Lakini
Wakati Luke Shaw alisukumiza mkiki wenyewe, mimi nilidhani kwamba itakuwa ndo nafasi ya Uingereza sasa kudhihirisha ubabe. Wewe Kibet, wakati moja ukitangaza mpira kwenye redio, najua kwamba katikati ulihisi kwamba kuna kulegea kwa timu ya Uingereza.
Walilegeza sana na kuna vitu ambavyo mimi huwa nasema, kuna kitu ambacho inaitwa class. Wale watoto wa Italia na Wakongwe kama vile Giorgio Chiellini walikuwa na ile inaitwa class. Alafu Waingereza kikosi kizima kilikuwa na kitu ambacho kinaitwa form. Na siku zote wanasema class is permanent, form is temporary. Na pia walikuwa na ile uzoefu ama experience. Sasa ukilinganisha class, form na uzoefu, basi ni vitu tatu tofauti sana.
Niligundua juzi jina lako la kilakabu ni askofu wa michezo, lakini sawa basi, ndio maana hali ilivyo tunazungumzia pamoja, lakini kwanza tupate madoido.